Ehe.
Mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme,
Endelea. Mpe, tunaambiwa Yesu ni mfalme wa mpe, endelee.
Wafalme.
Bwana wa mabwana,
Mpe, tunaambiwa Yesu ni nani?
Bwana wa mabwana.
Unakubali?
Ni Bwana wa mabwana.
Endelea sasa.
ambaye yeye peke yake,
Yeye peke yake huyo Yesu,
yeye peke yake
yeye peke yake Yesu katika manabii
hapatikani na mauti.
na nini? Mpe. Ati nini?
Hapatikani na mauti.
Kumbe Yesu hakupatikana na nini?
Na mauti.
Kumbe ukisema Yesu amekufa wewe ni
Si hivyo.
Waislamu, takbir! Takbir! Qur'ani 457, mpe huyo sasa. Mpe nimalize na Qur'ani, sio kutia dawa. Sawa ushapata.
Bismillahirrahmanirrahim. Na kwa ajili ya kusema kwao,
Kwa ajili ya kusema kwao waona.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
27. Tazama, asema mhubiri, mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili, ili kutafuta jumla.
Na hili tulia. Kumbe wewe lazima tulinganishe hii na hii ndio tupate nini?
Mimi ama wewe?
Sisi wote.
Mimi hakuna chenye nalinganisha.
Mbishi kweli, mbishi. Aha. Sasa huko tumemaliza. Nimetangaza leo hapa Isiri, mtume wa watu wote ni Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesu katumwa kwa kondoo. Basi kuna swali nje hapo ama uko ndani hapo?
Okay, mimi nafurahi sana ama nashukuru kwa kuzungumza hiyo, ukisema ya kwamba Muhammad ni nabii kwa wote, kwa sababu ni maandiko ya Korani ndio inasema kwamba Yesu Muhammad ni nabii kwa watu wote.
Bayo hiyo nini maiki kidogo ina.
Mimi sikatai, hiyo ni kwa mujibu wa Korani.
Aha. Kumbe umekubali leo Muhammad ni mtu?
Hiyo ni kwa mujibu wa Korani.
Ndiyo ni mtu?
Najua aje ni mtume wa uongo.
Sikiliza kwanza. Wewe alafu wewe Shadrack, mbona ukiwa muongo usiwe msaulifu?
Continue.
Umesema hivi Muhammad ni mtume wa
Mimi ndio nakwambia hiyo ni kwa mujibu wa kitabu gani?
ndiyo ni mtume wa, ndiyo ni mtume wa,
Kwa mujibu wa kitabu gani? Wa Korani.
ndio. Ya Mungu, wewe kijana sana kazi chachi kweli. Sasa ndiyo wewe unapinga Muhammad si mtume wa watu wote.
Muhammad hata si mtume tu kwa watu, mpaka kwa majini.
Kwani Yesu hakutumwa kwa majini?
Kuna mahali popote ambapo Yesu aliombea majini wokovu, ama mahali popote majini walikuwa Wakristo?
Basi mpe maiki 16:15. Yesu mpaka amepewa lift na shetani, rafiki yangu. Mbona nyinyi mnakuwa mna yani na maneno mengi na Muhammad? Hebu mpe huyu kwanza, mpe kabla ufike kwa andiko, mpe maiki. Yesu alipewa lift na Ibilisi.
Alikuwa na gari ama alikuwa na ndege?
Basi tunamuuliza. Lakini alipewa lift na nani?
Alikuwa na gari ama ndege?
Mpe huyu alikuwa na parachute.
Wacha nikupatie mfano.
Mpatie kwanza andiko asome.
Nakupatia mfano mwalimu. Nakupatia mfano.
Ndio.
Nakupatia mfano.
Wewe nipatilie huko mfano.
Nakupa mfano.
Unaenda wapi?
Kuja ndugu.
Wewe umeniambia Yesu alipewa na parachute lift. Unaenda wapi?
Hii ni lift nimekupea ama tumetembea tu zote?
Mmetembea.
Hakuna lift shetani angempea Yesu.
Haya, mpe maiki huyo. Huko yaani leo wewe umeingia kwa mashetani, leo utoki.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote zote za ulimwengu.
Safi. Mpe. Akachukua nani?
Akamchukua Yesu.
Akamchukua kama ama akamwambia twende.
Kwani ni kama wewe ndugu.
Subiri kidogo, subiri.
Kiswahili kinaeleweka.
Ngoja nikuoneshe. Ngoja. Twende. Twende. Nimekuchukua. Vitu ngapi? Vitu ngapi? Rudia, mpe maiki arudie, mpe.
Hiyo ni vitu miwili. Hiyo ni vitu miwili basi.
Sasa Yesu alitembea.
Haya.
Subiri. Yesu alichukuliwa ama aliambiwa twende?
Wewe ukiambia uende uchukue mtu kwa stage.
Mpe maiki arudie andiko. Mimi sitaki ubishi.
Wewe vipi?
Vipi nini?
Leo uokoke.
Uniokoke uniokoe.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Ushindwe. Mpe. Nani akamchukua?
Hapo
Nani akamchukua? Angalia, namchukua. Nani akamchukua?
shetani, kwa hivyo ni shetani.
Sijui nini nasema.
Okay.
Shetani akamchukua mpaka mlima mrefu Yesu.
Akachukua nani? Akachukua nani? Wakaenda kufanya nini?
Wacha tuone walifanya nini.
Mpe maiki. Janja wewe. Hapa utoki leo kwa shetani. Kwa sababu nyinyi wa Kristo na mashetani sijui mnaulizana nini. Twende.
Akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Ehe. Sawa. Ndio. Mpe. Yesu anaambiwa atapewa na nani?
Atapewa na shetani.
Ehe.
Sijui kama pia atatawata ama ataanguka tu na kusujudu.
Hebu sujudu alivyosujudu. Sujudu.
Hakusujudu.
Sujudu kwanza.
Hakusujudu.
Mpe maiki. Unafiki wewe.
Mwalimu
Mpe maiki amalize. Wewe usikimbii. Usiniite mimi kwanza, usiniite. Teremka na andiko.
Kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndio. Mpe. Yesu anaongea na nani?
anaongea na shetani
Kumbe Yesu anaambia shetani, wewe hufai kusujudiwa, anayefaa kusujudiwa ni nani?
isipokuwa ni 18.
Ni Mungu. Kumbe ngoja kidogo tunaenda, utaenda huko.
Ngoja mwalimu. Haya, sawa sawa,
Kumbe Yesu anaambia shetani anayefaa kusujudiwa ni nani?
ni Mungu
Anamhubiria, anampigia story.
hapo hapo anamwambia.
Sijui. Ndio na kumpe huyo. Rudia tena. Sikiliza vizuri wewe kijana.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Niehe? Naam. Ndio. Mpe. Yesu anaambiaje shetani?
Unajua shida mwalimu, wewe unataka tu usikilishwe wewe tu.
Mimi nakusikiliza wewe umeleta hoja.
Ni sawa sawa.
Subiri kidogo, subiri. Wewe umeleta hoja kwamba Yesu hajahubiria majini na hajaonana na mashetani. Si ni kweli?
Ndio.
Sasa andiko inasema kwanza lift Yesu amepewa na nani?
Hiyo ni yako mwalimu.
Rudia, mpe huyo. Mpe maiki anzia 5. 4 5.
4.
Yaani wewe unajificha kwa shamba ya njugu kama umesimama, tunakuona kichwa rafiki yangu.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu,
Naam. Mpe. Yesu alifanya nini?
Aliwekwa juu ya hekalu na shetani.
Na nani? Mpe huyo. Yesu wako dhaifu hata hawezi jikinga na shetani.
akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Safi. Ndio. Teremka.
Yesu akamwambia,
Mpe. Nani anamwambia shetani?
Si Yesu anamwambia shetani, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako.
Sikiliza anamwambia nini? Ehe. Eh. Bado huyo ni part 1, bado huko ni part 2. Chukua mic Hassan. Unajua tatizo yako kijana, unapenda kusoma Qurani kabla hujamaliza Biblia.
Wewe ndio utajua.
Ukimaliza Biblia msikitini. Ehe.
Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Ndio. Mpe. Shetani anaambiwaje?
Limeandikwa
Ukisikia imeandikwa ni kitambo ama ni wakati huo?
imeandikwa tena, imesema ime
Andikwa. Wakati gani?
wakati wake. Sasa
Mpe huyo. Naona muongo wewe.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno.
Mpe. Nani huyo?
huyo ni Yesu amechukuliwa na shetani, hiyo sikatai.
Amechukuliwa na nani? Ehe, akaambia shetani afanye nini?
Shetani aende zake
Kwa sababu
kwa sababu anamjaribu.
imeandikwa
Imeandikwa umsujudie Bwana Mungu wako. Imeandikwa umwabudu yeye peke yake.
umwabudu. Tulia. Kumbe Yesu anajua anayefaa kuabudiwa ni nani?
Sikatai ni Mungu.
Ni nani?
Kusujudu ni kuabudu, si ndio?
Ndio.
Haya, nakupa andiko.
Utanitoa kusujudu si kuabudu. Toa.
Kusujudu si kuabudu.
Toa andiko.
Si hapa imesema umwabudu yeye, umsujudie peke yake na umwabudu.
Nani huyo?
Si ndio Yesu anamwambia shetani?
Ala, kumbe ukisujudu ndio unaabudu nani?
Ndio nakuwa naabudu Mungu.
Vizuri, wewe unasujudu.
Haya, mimi sikatai.
Wewe unasujudu.
Wewe usisikilizwe wewe peke yako. Mimi nakuuliza swali. Kati ya Mungu na mwanadamu nani anafaa kusujudiwa?
Mungu.
Mungu, si ndio? 1850 Korani.
Mpe asome.
Sasa hivi wacha asome.
Huko ni mapito ya kitambo miaka 50. Soma hiyo. Sikiliza navyokuondoa huko kama dakika moja. Fanya haraka Hassan.
Qur'ani 15:50.
Ndio.
18:50 inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim.
18:50. Suratul Kahf. Ndio.
Aya yake ni ya 50.
Ehe.
Na kumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Isi? Ndio.
Yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake. Je, mnafanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu badala yangu, hali wao ni maadui zenu? Ni mbaya kabisa kwa madhalimu badala hii. Sikuwashuhudisha kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wala kuumbwa kwa nafsi zao, wala sikuwafanya wapotezao kuwa wasaidizi wangu.
Haya, mpe.
Kwa hivyo Adamu anafaa kusujudiwa vipi?
Mpe huyo. 12:100 Qur'an.
12:100 Qur'an.
Sikiliza hiyo. Adam anafaa kusujudiwa vipi? Tunarudi kwa Yesu. Ulipeleki kwa Adamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Piga mchuzi.
Tuzi wake kusujudiana ndiyo maamkio makubwa ya kizamani.
Aha. Sikiliza wewe, hiyo ya Adamu ilikuwa maamkio makubwa ya kizamani.
Sasa hapana ruhusa hata kurukiana, hata kurukiana.
Ndiyo. Hapana ruhusa. Ehe. Mpaka unajua kurukuu mpe. Unajua kurukuyana?
Bora uniambie kurukiana.
Kurukuu ni kufanya hivi. Mpatie maiki. Mnafiki. Ehe.
Na kuna watu wanaosujudiwa wakabusiwa nyayo nao kimya.
Ndiyo.
Mekwisha.
Rudia kwanza hapo juu kidogo.
Kusujudiana ndiyo maamkio makubwa ya kizamani.
Mpe. Adamu ni wa zamani, ni wa sasa hivi.
Okay, ni wa zamani.
Kwa hivyo zamani Adamu aliposujudiwa alikuwa anafanywa nini?
Hiyo sijui.
Rudia tena, mpe maiki.
Mwalimu, subiri na wewe.
Rudia kwanza andiko.
Wacha kunipeleka mbio.
Usiniambie na wewe.
Wacha kunipeleka mbio.
Wewe ni gari.
Hii ni ufafanuzi, na mara nyingi sisi tukitumia ufafanuzi mnakataa.
Wewe subiri.
Andiko, wachana hapa, andiko.
Hebu sikiliza. Subiri kidogo. Wewe ukikuja hapa ukisema usomee ufafanuzi unakimbia kwa.
Wanakataa.
Nani anakataa?
Mara mingi wamekataa.
Nionyeshe moja, wako hapa wote.
Abubasa amekataa, Salimu amekataa.
Kwa hayuko Amerika. Subiri kidogo, subiri. Wewe ukikuja hapa ukitoa andiko ile ya Suratul Kabut ya 47 inayotaja Biblia, unakataliwa ama inasomwa unafafanuliwa?
Yeye nasomanga kisingo tu upande.
Wewe.
Ya Biblia ni Mungu peke yake, umwabudu yeye peke yake.
Hey. Na umu? Kwa hivyo ukisujudu unaabudu nani?
Unaabudu Mungu.
Wewe unasujudu.
Kusujudu kwa aina mingi.
Haya, ni aina gani kusujudu?
Kusujudu wakati niwapo kanisani, kama ninaomba naweza sujudu,
Weka wazi hapo chini tunaona. Kusujudu ni kufanyeje?
mniletee carpet kwa sababu nyinyi mnaweka carpet.
Tunakuletea carpet, walai bilai wewe hapo uchomoki leo.
Leta carpet.
Lazima usujudu. Leo unasujudu. Walai leo unasujudu. Leo utasujudu. Leo utasujudu leo. Unasema uletewe? Ipo. Pitishe chini. Ipo. Utasujudu leo.
Hii ni karatasi bana.
Wewe acha mchezo wewe. Sujudu wewe.
Hii iko na fungu bana.
Sujudu. Sujudu, sujudu. Sujudu, sujudu. Si umesema unasujudu.
Imeandikwa umsujudie Bwana Mungu wako peke yake.
Hebu takbir!
Yes.
Peana maiki kwanza tutukuze Allah. Peana maiki kwanza. Sallallahu ala Muhammadi. Unja kumi Muislamu, kohoa kidogo. Takbir! Takbir! 313 Qurani. Sikiliza wewe umesujudu. Yaani wewe mnafiki kidogo, kitani wewe kijana. La! Anasema kai nimefanya nini? Yaani huyo ni Allah.
Bismillah.
Huyo ni Allah wewe amekudhalilisha leo mbele ya umati.
Wao waliopewa kitabu si wote sawa.
Teremka. Safi. Safi.
Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea, wanaosoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia wanasujudu, yaani wamesilimu.
Ndio. Sawa. Ndio. Yaani mpe maiki. Mpe maiki. Kwa hivyo ukisujudu umefanya nini?
Hii ni kulingana na Korani.
Umefanya nini?
Hiyo ni kulingana na Korani.
Umefanya nini?
Mimi nimesujudu na sijatoa viatu.
Yaani
Na sijatoa viatu.
kwa sababu ilikuwa dharura.
Na sijatawadha.
Hujatawadha, ilikuwa dharura.
Haya,
Lakini subiri, hiyo ni dharura. Yaani ni kama uko jela na uko na viatu kwa sel na sala imefika, huna cha kufanya, lazima upeleke kichwa wapi? So Muhammad, ni yako maiki. Sijakwambia urudishe maiki, ni yako. Maiki ni yako.
Maiki ni yako.
Ni sawa
Nasema hivi, subiri kwanza. Yaani Qurani nasema ukisujudu wewe ni nani?
ukisujudu kulingana na Korani na wale wanasujudia masanamu.
Sikiliza, rudia, mpe maiki.
Kulingana na Korani ni Muislamu.
Kwa hivyo wewe kwa kuwa umesujudu wewe ni nani?
Mimi si Muislamu.
Kwa hivyo ufanyage nini?
Hiyo ni yako tu.
Mpe maiki huyo, mpe maiki.
Mwalimu, na swali lingine,
Kabla ya kumwenda swali lingine 16:15 Mariko, bado niko na deni na wewe.
16:15 kitabu cha Marko.
Mariko, yaani kijana ala we.
Aya inasema hivi:
Na ni ukweli ala anasema unasujudu usiku usiku, lakini unajua ukisujudu muhadhara kanisani tisa itoki.
akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ehe. Ndio. Ndio.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Ehe. Mpe maiki. Mpe maiki. Yesu anasema mwendeni mkahubirie kila
kila kiumbe.
jini ni kiumbe.
Wewe unajua akisema kiumbe anamaanisha nini?
Mimi anajua kitu, yani mpaka ng'ombe si ni kiumbe.
Kwa kila kiumbe. Wewe unaweza hubiria ng'ombe?
Ndio nakuuliza ni kiumbe?
Wewe umesilimisha ng'ombe?
Ni kiumbe.
Kama umesilimisha ng'ombe, nitakwambia kiumbe.
Mpe maiki huyo. Mpe maiki huyo. Rudia andiko. Mimi unipasui kifua. Rudia andiko.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndio.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Mpe. Kwa kila
Kwa kila kiumbe.
jini ni kiumbe.
Jini sio kiumbe.
Mpe maiki huyo. Mpe maiki huyo. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Mpe huyo. Jini ni nini? Si kiumbe ni nini?
Hakuna mahali popote ndani ya Biblia kumeumbwa jini.
Ala, jini alitoka wapi?
Jini ni mizimu tu, ndio mnasilimisha nyie.
Ni mizimu. Subiri kidogo. Kwa Biblia hakuna nini?
Mungu hajaumba mahali. Kwa Biblia hakuna popote ambapo Mungu ameumba jini.
Alifanya nini?
Wale watu wanakufa kwa kujinyonga, hao ndio majini. Wale wanakufa kwa sumu, hao ndio majini.
Haya, mpe maiki.
Na ndio nyie mwawasilimisha.
Haya, mpe maiki. Mpe maiki huyo. Kijana, kumbe unaamini nani yako, kumbe yani wewe umepotea hivyo wewe. Hebu mpe. Jini alitoka wapi? Mpe maiki. Kama si Allah aliumba jini imetoka wapi?
So ndio nakwambia Allah na Allah wa Korani na Mungu wa Biblia ni watu wawili tofauti.
Na Allah wa wapi? Mungu ni sifa kwanza. Ndio nauliza hivi, kwanza hujaniki, yani huko anakuja tuangalie majini yaliumbwa na matirio gani? Hiyo yote tunaangalia. Kwa ile aya wewe uliotoa si ingine. Mpe maiki. Rudia kwanza hiyo 18:50 Qurani. Sikiliza nikupeleke bila malipo, tuition jioni.
18:50. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kumbe kijana hata una habari, ndio nawaambia Biblia ni kitabu yenye hata ieleweki. Ni akalioko.
Na kumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini.
Ndio. Ndio. Yeye mpe. Ibilisi alikuwa miongoni mwa nani?
Alikuwa miongoni mwa majini.
Na wewe unasema alikuwa ametoka wapi?
Alikuwa miongoni mwa majini.
Alikuwa ametoka wapi kwa mjibu wako sasa?
Wewe uniambie ametoka wapi?
Mpe maiki. Maliza mchuzi. Kijana umeelewa. Kumbe unajua shetani alikuwa miongoni mwa majini. Tena ameumbwa na, hebu maliza hiyo, puliza hiyo kwanza nikuoneshe shetani ameumbwa.
Aya hii inaonyesha kuwa Ibilisi alikuwa katika majini, si katika malaika kama wanavyosema
Ndio. Yaani huyo jini. Ehe. Sawa. Mpe. Hakuwa miongoni mwa nani?
Na sasa kulingana na vitabu za ndio, kulingana na vitabu za Waislamu majini ni watoto wa Ibilisi.
Sio sasa. Hebu subiri kidogo, usichanganye maneno.
Yes.
Kwanza shetani ni sifa. Shetani ni sifa.
Na majini.
Ndiyo sasa kiumbe asili. Mpe huyo kwanza 51:56 Qur'ani.
Haya, mwalimu
51:56 Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alafu nikuoneshe imeumbwa na matirio gani.
Hatukuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Mpe. Mungu aliumba nini?
anasema hakuumba watu na majini ila wamwabudu.
Na kumbe aliyeumba majini ni nani?
Na aliwaumba lini?
Na subiri kidogo, aliyeumba majini ni nani?
Ni Allah.
Vizuri, vizuri, vizuri.
Na aliwaumba kulingana na vitabu vyenu, amewaumba kupitia kwa moto.
Alimuumba kupitia matirio gani? Na kwa Biblia ameumbwa kupitia nini?
Kwa Biblia hakuna mahali popote majini wameumbwa.
Kwa sababu ni feki.
Okay, ni feki. Sasa wewe ukisema ni feki, unanisikiliza vizuri?
Nakusikiliza.
Wewe umetumia Mfano umetoa nini? Umetoa ufafanuzi ile yenye ulisoma, na mimi nataka nitolewe ufafanuzi wa kitabu fulani, nione Waislamu wanaabudu nini.
Haya, 6:41 mpe na wewe una kwingine.
6:41, soma ufafanuzi.
Hizo ni vitu SDO amekufundisha. Sikiliza navyotoka huko dakika moja pia utaamini. Alafu tunarudi chini, ni kiumbe aliumbwa kwa matirio gani ndani ya Biblia? Kama hakuna Biblia ni feki.
6:41.
Biblia ndani,
Haya yanaonyesha
bibi analia. Aha.
kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa
Wa juu ndio. Rudia tena kuliko.
Waislamu wa zama hizi wanaoomba mizimu na makaburi na majini wa kadhalika.
Ehe. Na mpe. Ehe.
Sasa si unaona hii nayo unaiamini ama hii ni ufafanuzi?
Nini? Inasema nini?
Afadhali Waislamu makafiri wa zamani,
Haisemi hivyo.
ama unataka nisome?
Chukua Qurani. Soma taratibu, sikiliza, haisemi hivyo.
Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali.
Kuliko
No wache kuniita kafiri, kumbe kuna wakati makafiri walikuwa afadhali
kwani si ndio? Kwani Yesu ni kafiri?
katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi.
Wa
Wewe ni Muislamu wa zama zipi?
wanao wazama hizi mimi sikukimbii kitu.
Wewe ni Muislamu wa zama hizi. Kwa hivyo ndio sababu mnaombea makaburi.
Soma andiko.
Wa zama hizi wanaomba
Hakuna wanaomba hapa, kuna double O.
wanaomba,
Hebu mpe subiri. Kuna double O, kuna double single O.
si ndio? Inasema wanaomba
Wanaoomba, wanao mpe, wanao
Wanaoomba.
omba mizimu,
si wote, si wote kwanza.
na kwa hivyo wakati si wote.
Subiri kwanza, si wo? Hiyo imeisha. Malizia maneno yako.
Haya. Sasa wakati ambapo Korani inasema bila shaka dini ya haki,
Hapo kwanza, hapo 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 kwanza, usikimbie chochote.
ndio sasa nakufafanulia mizimu na makaburi na majini na hii hapo nimeishia hapo.
Ndio. Kwa asiyokuwa Mwenyezi Mungu. Sasa nauliza hivi, kwa hivyo kunao ambao wanao
Kwa hivyo si Waislamu wote wataenda peponi
vizuri sana, mpe huyo 8:2 karibu.
8:2. Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Sikiliza vizuri vizuri wewe kijana, majini sijui mnaulizanaga nini kila siku. Ndio.
Hakika wanaoamini kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu basi.
Ehe. Ndio. Mwenyezi Mungu. Ehe. Ndio. Safi. Ndio. Safi. Mpe. Kwanza hao wanategemea nani?
au majini, sio?
Mpe maiki huyo. Rudia andiko.
Hakika wanaoamini kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu basi.
Ehe. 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 Safi. Ndio. Safi. Ndio. Ehe.
Hawana kuamini mizimu wala pango wala sheitani wala makaburi wala mengineo.
Safi. Safi. Mpe. Mpe. Hao ni kina nani?
Hiyo nilijua tu utafika hapo.
Ndio nauliza. Kwa hivyo hao hawaamini nini?
Wewe unakubaliana na ufafanuzi?
Ndio nasema hivi, hao hawaamini.
Nijibu kwanza.
Nisikilize.
Unakubaliana na ufafanuzi huo?
Ufafanuzi wako uko sawa.
Ufafanuzi sasa ni ukweli, si ukweli?
Iko sawa. Ni kweli kwamba kuna watu ambao wanategemea nini?
Ndio mimi nikakuuliza.
Ndio nasema hivi, sikiliza kidogo, hebu sikiliza kidogo.
Haya, ikasema
Kumbe kuna watu ambao wanategemea nini?
sema kuna watu ambao ni Waislamu wanategemea majini,
Wanategemea nini? Safi, vizuri. Na wale wanaamini kweli hawategemei nini?
hawategemei mizimu, wanategemea Mola wao.
Wanategemea nani? Sasa tatizo nini? Hao ni yao, hiyo si Uislamu.
Na
Sikiliza kwanza, kwani kwa Wakristo hawayuko?
hapa simetaja Waislamu,
Ndiyo, kwa Wakristo wako hakuna.
hiyo mimi sikatai.
Iko ama hakuna?
Imeandikwa wapi?
1:20 Timotheo, mpe maiki. Mpe maiki huyo.
Najua mahali unaelekea.
Wewe jua tu kila siku, hakuna siku hujawahi kosa kujua. Na ungekuwa unajua ungekuwa Mgalatia.
Ungekuwa uko msikitini.
Timotheo 1:20.
Na kuna siku yenye umesujudu ni leo. Wewe mtoto, wewe leo kweli ni chachi wewe. Fanya haraka Aslan.
Kitabu ni Timotheo.
1:20. Timotheo 1:20 tumalize. Kijana unasema kwa bibi, yani hiyo, yani wewe mimi bwana nakuelewa.
Timotheo wa kwanza 1:20.
Ehe.
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Ndio. Ndio. Mpe. Nani anafundisha watu?
Wewe unajua hilo andiko linamaanisha nini? Tunarudi hiyo Timotheo.
Mpe maiki huyo.
Mwalimu, tunarudi hiyo Timotheo.
Mpe maiki huyo. Mpe maiki.
Ngoja kidogo. Hii Timotheo tunaisoma sasa. Hii Timotheo wa kwanza 4 inasema nini?
Peana maiki tu, peana maiki, peana maiki.
Soma.
Pea Daudi aulize swali. Pea Daudi aulize swali. Daudi aulize swali.
Asante kwa nafasi. Naomba
Uliza swali kwa sababu huyu kijana wako ni mbishi rafiki yangu. Wewe usinipasue kifua. Uliza swali Daudi.
nisomewe Luka, Injili ya Luka 4 akianza 16 itakuwa bora. Alafu niulize swali langu.
Mpe mic. Mpe mic. Aha. Huyo kijana ni mjanja kweli. Una hadithi mingi wewe Mgalatia.
Inasema,
Wewe. Aha, twende.
akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Aha. Aha.
Akapewa chuo cha nabii Isaia.
Aha.
Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa,
No.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta.
Aha. Ndio. Mpe maiki ama niendelea Daudi?
Kwa sababu kwa mujibu wako umesema sinagogi msikiti, wewe kasema na katoa maandiko.
Si mimi. Haya.
Sasa nataka hayo maandiko kwa sababu alipewa chuo ambayo alikuwa kwenye sinagogi akasoma chuo cha Nabii Isaia. Naomba hicho chuo cha Nabii Isaia kwa sinagogi.
Ndani ya nini kwanza? Vizuri. Kwa hivyo Yesu alikuwa ndani ya msikiti amepewa.
Sinagogi. Wewe ndio kasema sinagogi msikiti.
Nataka nisikilize kidogo, sikiliza kwanza. Nataka nikipandisha mwalimu wangu anakuja kujibu kitu yenye iko wazi.
Naam.
Kwanza mkubaliane na yeye, nikimleta anakuja kutetea Waislamu. Kumbe Yesu ni Muislamu, ako ndani ya msikiti, amepewa chuo cha nani?
Andiko gani?
Sasa ulikuwa unakimbia nini?
Nasema hivi, wewe kasema sinagogi msikiti.
Si mimi.
Subiri, nataka uelewe swali yangu.
Uliza swali tu.
Wewe kasema sinagogi ni msikiti kwa kusoma maelezo.
Huyu ataanza mada. Peana.
Sasa mimi nikauliza swali. Naomba hichi chuo ambacho alisoma kwenye msikiti, kwa sababu kauli yako ikasema sinagogi msikiti, na kama huna sema huna pia, hiyo ni jibu.
Mpe maiki. Usiwe mjanja, wewe usiniambie venye nitajibu. Nimekuambia tu, ngoja hata nisikujibu. Ngoja ngoja kidogo nikutengenezee meza Anwar dakika moja. Hebu Waislamu mkono pande hii. Waislamu na Waislamu, Waislamu. Wewe ni Muislamu rafiki yangu? Naomba nikusalimie. Unaitwa nani? Usiogope, wewe ni mwanaume. Hebu mpishe, pisha hapa. Pisha. Unaitwa nani?
Jairus.
Cyrus, Mkristo.
Ndio.
Nampenda Yesu.
Kabisa.
Ah, vizuri, mimi nampenda. Na hebu Waislamu hizo viti ni za. Hebu Waislamu viti mbili hapa. Hebu tulete hizo viti. Yaani hizo viti ni za hawa. Sisi Allah ametupa nguvu, misuli iko sawa, tunasimama hata 2 hours. Naomba hebu uko wapi huyo mwingine? Waislamu hapa. Yuko wapi? Kuja rafiki yangu. Kuja. Kuja kidogo. Kuja nisalimie. Kuja. Kuja. Unaogopa nini? Wewe ni mwanaume. Unaitwa nani?
My name is Alan.
Alan Wechanda. Hebu angalia hapa rafiki yangu. Meza imepishana. Mkristo mwingine hapa. Wewe Muislamu rafiki yangu? Ah, ndio hiyo Wakristo. Wametosha nini? Naomba kiti moja hapa. Naomba kiti. Naomba ukae rafiki yangu. Yaani hizi viti ni nyinyi tumebebea. Tafadhali tu, hata kama hutaki maiki, kaa chini. Kaa chini. Yaani leo meza Anwari itakuwa hapa. Wagalatia ndivyo hivyo. Sasa Anwari njoo hapa, kijana akasema sinagogi maelezo yake inasema ni msikiti. Sasa anauliza Yesu kasoma chuo cha Nabii Isaya. Hicho chuo kiko wapi? Na mtumishi alirudishiwa mjibu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haya. Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma huu ambaye sio mwingine bali ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyekuwa ni rahmatan lilalamin, alikuwa ni shahidi na pia vile vile alikuwa anawaelezea watu haki iliyotoka kwa Mola wake. Mpatie Bwana Daudi.
Naam.
Umesoma kitabu gani?
Nimesoma ama tumesomewa 4:16.
Luka. Ehe.
Naam.
Swali yako ikatokea mahali gani?
Hapo hapo tu.
Mpe asome, uulize swali.
Haya.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Ehe. Naam. Ehe. Endelea. Ehe.
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia.
Endelea. Ehe. Ehe. Endelea. Ehe. Ehe. Mpatie uulize swali.
Naam.
Uliza swali sasa.
Kwa mujibu wa mwalimu aliyetangulia akasema ya kwamba sinagogi msikiti kwa kutoa maelezo ambao hakutoa aya.
Ehe. Kweli.
Sasa kwa sababu tunasikia kuna kitabu
Hakusema yeye. Ngoja usinukuu vibaya.
nasema hivi, si yako hapo, si ndio huyu hapa?
Alisema hivi, sinagogi ni msikiti, na sio maneno yake, ni maneno ya Biblia. Ngoja tumalize.
Kwa kutoa kwa
Tusikatae yaliyoandikwa.
subiri, ati ni maneno ya andiko gani?
Maneno ya Biblia kwenye andiko yoyo uliyosoma, sinagogi maana yake nini?
Andiko gani? Andiko gani sinagogi?
Haya, uliza swali.
Swali langu, naomba hicho chuo cha Nabii Isaia kwenye msikiti, kwa sababu wewe kasema sinagogi,
So Yesu alisoma msikitini chuo cha Nabii Isaia.
wewe kasoma. Sasa kwa sababu
Yesu, ngoja basi tukubaliane. Yesu akasoma ndani ya msikiti chuo cha Nabii Isaya, sawa?
Naam.
Kwa hivyo tukitafute tukipate, sawa?
Naam.
Mpe huyo sasa. Ulikomea 17, teremka 20, nimpe chuo cha Nabii Isaia.
Nateremka 20 mwalimu.
Inasemaje?
Akakifunga chuo,
Sasa Yesu baada ya kukisoma hakumpatia imamu wala hakuwapatia Waislamu, akafanyaje? Akakifunga hiyo chuo. Endelea.
akamrudishia mtumishi.
Mpe. Alimrudishia nani?
Arudishia mtumishi.
Asa mtafute huyo mtumishi muulize alipeleka wapi?
Hiyo ndio jibu naweza jibu.
Sasa hatujapewa sisi. Nasema hivi, hatukupewa sisi. Mpe arudie tena, mpe arudie, mpe arudie, mpe arudie, mpe arudie.
Umekimbia. Umekimbia. Haya, kama sisi tumesikia, unaona?
Usibishane.
Yesu akakifunga chuo hichi cha nabii Isaia,
Ehe. Akakifunga, manake ameipiga X, akakifunga na akaona ina makosa mengi. Akakifunga akaipiga X. Endelea.
akamrudishia
Akamrudishia.
mtumishi, akaketi.
Endelea. Unaona sasa alipomrudishia mtumishi Yesu akaketi. Endelea.
Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho.
Ehe. Wakashangaa, mbona huyu hataki kitabu? Endelea. Ehe.
Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Ehe. Yametimia, tumekifunga hiyo kitabu. Na akamrudishia mtumishi. Sasa swali, huyo mtumishi yuko wapi? Amekipeleka wapi? Alikufa, yuko katika kaburi ya sahau. Mpe, una swali nyingine?
Hiyo tutoki kwa sababu umekimbia kidogo.
Hakuna mahali tumeingia. Sasa mimi nina swali kwako wewe. Ngoja.
Niulize.
Mpe huyo. Soma ufafanuzi wa maana ya sinagogi.
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Soma. Mpe. Hiyo ni Biblia imekauka, sawa?
Wapi?
Hiyo hiyo.
Amesoma aya gani?
Si amesoma Biblia?
Aya gani? Kitabu gani?
Mpe asome tena, mpe asome tena mwalimu.
Na
Unasoma hebu kitabu gani unasoma?
Biblia hii ni Biblia mwalimu, Biblia yao hawa inasema hivi, sinagogi.
Ni Qur'an unasoma? Aya, soma. Soma hapo hapo. Ehe. Au unasoma Qur'ani wewe?
Nasoma Biblia ile ya kina Masihi haswa.
Are you sure? Hebu fungua cover ya juu aone ni kitabu gani unasoma.
Angalia vizuri, si Biblia hii leo naikana.
Soma sasa. Soma sasa. Nisikie.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi. Kanisa waliojenga Wayahudi.
Hakuna kanisa hapa mwalimu, hamna kanisa, msikiti.
Kanisa waliojenga Wayahudi. Mpe. Sasa mimi swali nauliza.
Subiri.
Subiri, nauliza swali.
Uliza.
Hao waliotafsiri Biblia na wenyewe wanaijua mahali waliitoa hiyo Biblia mpaka wakaitafsiri.
Naam.
Walipoona neno sinagogi wakatafsiri, wakakuwekea dictionary yao.
Naam.
Sasa hao waliokutafsiria, nisikilize basi,
Kumbe ni dictionary.
Kumbe ni dictionary ya
Hiyo Biblia mzima ni yao, walitafsiri wao. Nisikize nimalize.
kumbe ni dictionary.
Ngoja nimalize.
Aya, ndio.
Nisikize basi nimalize. Waliokutafsiria Biblia wenye elimu na wakaongozwa na Roho Mtakatifu kwa kutafsiri Biblia, wakatafsiri wakakwambia sinagogi ni nini?
Ehe. Naam. Watafsiri, ehe. Ehe. Ehe, wameandika katika maneno magumu ama maelezo ya maneno.
Wakakwambia sinagogi ni nini?
Ano, twende taratibu.
Hatuna mahali tunaenda haraka.
Katika maelezo wakasema sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Nasema hivi. Kumbe Wayahudi wamejenga.
Sasa subiri, Anwari,
Ngoja swali sijamaliza swali. Kumbe Wayahudi ngoja.
kabla sijamaliza jibu, sijamaliza jibu.
Kumbe kwa maelezo ya nisikize, kwa maelezo ya wafasiri wa Biblia wanatuambia Mayahudi wamejenga nini?
Ehe. Naam. Hiyo ni uongo. Mimi nakusikiliza. Sikiza, kwa maelezo, subiri.
Kumbe subiri, kumbe Biblia ni uongo.
Subiri. Kwa maelezo ikasema sinagogi msikiti wa Wayahudi. Umeshindwa kutoa aya yote kuanzia mwanzo hadi Ufunuo kwamba sinagogi msikiti.
Si tumetoa.
Hakuna aya.
Nasema
Ukaenda kwa maelezo. Sasa sikiza. Sikiza.
hivi. Kumbe hiyo maelezo, nisikize basi nimalize.
Sasa
Kumbe hiyo maelezo ya waliofasiri Biblia ni wao.
hiyo maelezo tukubaliani nayo ndugu yangu.
Sasa ndo tunasema tukubaliane, tusikatae kitu kimoja na tukakubali nyingine.
Sasa
Wametutafsiria Yohana 3:16 na wakaweka maelezo, wakasoma Luka 4:16 wakaitafsiri kwa Kiswahili. Maana yake kama kuna makosa moja tuna doubt the whole book au tunameza yote.
hiyo haiwezekani. Mimi nakusaidia
Nisikize, ni aidha ukubali kitabu yote au ukatae yote.
ndugu yangu, mimi nakusaidia.
Subiri nimalize, hakuna kukubali nusu nusu, ati katika hii kitabu hizi naamini, hii ni urongo.
Shamaliza.
Nishamaliza kitambo.
Haya, msomaji, chukua Biblia, enda kwenye dibaji. Hawa wenye kutafsiri tuwaulize, hiyo kazi ilikuwa ni kazi ya kulipwa ama ilikuwa ni kazi ya namna gani? Soma hapa.
Leo anaikosoa Biblia.
Walilipwa wakatafsiri, na ni Waislamu kwanza. Mimi nakuthibitishia wenye kutafsiri Waislamu.
Kumbe subiri, subiri basi.
Hadi wametafsiri na wakaweka sinagogi ndiposa wasilimishe.
Kumbe hii Biblia ya King James, mpatie. Waliotafsiri ni kina nani?
Union version.
Union Version, sawa. Waliotafsiri ni kina nani?
Ni Waislamu na walilipwa.
Oh, kumbe Wakristo hawana elimu isipokuwa nani wanawatafsiria?
Hao ndio walilipwa kwa sababu subiri,
Mpe endelee. Kumbe hata elimu hamna.
subiri.
Kumbe hata Biblia mlitengenezea na Waislamu.
Imetafsiriwa kwa lugha. Ndugu yangu atasoma, lakini
Mpe asome hiyo dibaji. Mpe asome, tushakubali. Kumbe Wakristo hawana elimu, hata Biblia yao imetengenezwa na Waislamu.
imetafsiriwa.
Mpe asome.
Mimi nakusaidia. Kiswahili kimetengenezwa na Kiarabu.
Ehe. Mpe asome hiyo dibaji.
Kimetengenezwa na Kiarabu. Subiri kwanza nieleze jambo hapo.
Ehe, imetengenezwa na Kiarabu.
Kiarabu, Kibantu na pia Kireno.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa wale wenye kutengeneza hao ambao tunaona Kiswahili ni lugha ambayo imetengenezwa kutokana na lugha kadha wa kadha ikiwemo Kiarabu.
Wanatengeza kitabu gani? Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa wenye kutengeneza walikuwa sehemu za pwani, unaona eh? Na hii kitabu kimetoka sehemu za pwani hizo Zanzibar na sehemu ya Mombasa.
Kwa hivyo Biblia yenu imetoka Zanzibar.
Sasa subiri, watafsiri, kwa sababu wametafsiri kutoka kwa King James.
Haya, swali moja nikuulize.
Subiri, wametafsiri kutoka kwa King James.
Subiri basi.
Nipe kwa King James kwanza.
Usiongee tu. Haya, umesema wamekosea, nisikize basi.
Subiri, nipe kwa King James.
Umesema wamekosea. Isome dibaji, walilipwa, sawa eh?
Ndugu yangu, isomo dibaji.
Anasoma. Anasema hiyo Biblia. Subiri kidogo nieleze kitu.
Inasema hivi,
Kwanza, for the first time nasikia Mkristo anasema hii Biblia ya Union Version ya Kiswahili ni kazi walioifanya Waislamu. Kwanza, subiri nimalize. Anasema Wakristo duniani hawajui Kiswahili, wakatafuta Waislamu wawatafsirie Biblia kutoka katika lugha original kuileta katika lugha ya Kiswahili. Dunia mzima wamekosekana Wakristo wa kutafsiri Biblia, watafsiri wao ni Waislamu. Hivyo ndio alivyosema. Ama hajasema Waislamu? Alisema hakusema? Alisema hivyo. Kisha akasema hao Waislamu waliotafsiri Biblia walilipwa, ndio anasema hivyo. For the first time. Kumbe hii Biblia yenu yote ni kitu tu tunatengeneza tengeneza, si maneno ya Mungu. Na kila siku unatuambia hapa ni maneno ya Mungu. Kumbe ni kazi imetoka Zanzibar. Soma hiyo.
hiyo kazi yenyewe
Sasa unaambiwa hiyo kazi yenyewe ya kutafsiri Biblia,
haikuwa rahisi.
mpatie hapo nieleze hapo.
Unasikia hiyo kazi haikuwa rahisi kwa sababu ilikuwa ni kazi wamepewa kazi watafsiri. Kwani unadhani wanaweza fanya jinsi ambavyo kama sisi wenye tungetafsiri?
Kumbe hawakuongozwa na Roho Mtakatifu.
Hao ni watafsiri.
Hawa tafsiri ndio, sikiza, hebu tukubaliane. Hawa watafsiri waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu.
Naam. Hapana, hawakuongozwa na Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo hata Yohana 3:16 walipotafsiri hawajaongozwa na Roho.
Hapana, Subiri. Yohana 3:16 katika King James Version tunapata iko hivyo.
Oh.
Sasa ukasema subiri kidogo, ataendelea kidogo tu.
Mpe endelee hiyo bado hajamaliza.
Atamaliza.
Wacha ifanyie operation hiyo Biblia. Mpe aendelee.
Sawa.
Mpe aendelee.
Nataka kwa sababu hii Union Version imetoka kwa KJV. Tupe katika KJV kwamba sinagogi ni
KJV ni ya Kizungu. Ngoja, KJV ni ya Kizungu. Hata hao si ni watafsiri.
tupe subiri.
Hata hao hawajaongozwa na Roho Mtakatifu.
Hatukatai.
Hata hao ni watafsiri bado.
Mimi hata sina shida, hata hapo watafsiri.
Kizungu, subiri, itakuwaje ya Kizungu waongozwe na Roho Mtakatifu, ya Kiswahili wasiongozwe?
Sijasema waliongozwa na Roho Mtakatifu.
Kwani Roho Mtakatifu hajui Kiswahili?
Subiri.
Mpe asome hiyo.
Sijasema James ambaye ni mfalme wa Uingereza aliongozwa na Roho Mtakatifu kutuma 50 scholars Antiochia wa translate KJV version. Hapana.
Kwa hivyo hao 50 scholars hawakuongozwa na Roho Mtakatifu.
Mimi nakusaidia yote, mimi nakufunza polepole, tena polepole.
Oh, leo tunakubali.
Waanzilishi, waandishi waliongozwa na Roho Mtakatifu ambao waliandika kwa Kiaramaiki na Kiebrania, ndugu yangu.
Kwa hivyo tafsiri zote fake.
Tafsiri sijasema ni fake. Sawa, tafsiri ziko na dosari.
Zote.
Sawa, sio zote. Tumesoma 1:18 hapa na wewe na tuko na
Ulijuaje? Ngoja, ngoja, ulijuaje hii iko sawa?
pili.
Ngoja tukubaliane. Ulijuaje hii tafsiri hii iko sawa na hii ni mbaya wakati doubt iko? Msikize.
Nakusikiza.
Generally kuna doubt kwa hao watu waliotafsiri Biblia either ya Kiingereza either ya Kiswahili hawakuongozwa na Mungu.
Naam. Naam. Yes.
Sasa kwa sababu kuna hiyo doubt, ulijuaje hii iko sawa na hii ni mbaya? Ulijuaje wakati Wamasihi wako sawa, hao wengine wamepotea?
Si Wamasihi wametranslate Biblia, si ndio hii? Wamasihi wako sawa? Si ndio hii Biblia ya Wamasihi?
Hiyo rusoma yake hiyo.
Simuone ndio hii Biblia ya Wamasihi.
Hiyo ndio iko sawa, hiyo ndio iko sawa.
Hapo hapo sinagogi.
Toa sinagogi.
Mpe hiyo hiyo asome sasa, mpe hiyo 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 kazi yenyewe, mpe soma hapo hapo hiyo kazi yenyewe.
Sinagogi tafsiri. Sinagogi.
Soma tuone kama iko na kazi yenyewe.
Mlitoa hapo.
Sinagogi maana yake kwa hiyo yake.
Aha.
Msomee yake iko hapo hapo. Mlitoa. Mpatie hebu.
Sasa hii imetafsiriwa na Wamasihi, sawa?
Hiyo Wamasihi.
Na hii Biblia ya Wamasihi nauliza.
Ngoja, swali sasa nauliza. Nyinyi Wamasihi kwa tafsiri yenu, sinagogi ni nini?
Naam. Ndio. Sinagogi ni jengo la ibada.
Andiko.
Subiri.
Hapana, hakuna mahali naenda. Iko pale pale.
Sinagogi ni jengo la ibada, na sisi tunahudhuria.
Hiyo nasema hivi.
Iko.
Subiri.
Umesema sinagogi ni nini?
Ni jengo la ibada.
Andiko.
Subiri, subiri.
Ngoja. Hiyo Biblia nyingine umekataa, hiyo yenu. Andiko.
Andiko 7:5 Luka.
Mpe asome.
Iko na maana
Mpe asome.
Msomaji harakisha, 7:5 Luka.
sinagogi yao.
Haina hizo.
Iko nayo. Sinagogi msikiti. Na amesema ni sahihi yao.
Hiyo Luka 7:5 inasema hivi mwalimu.
Hebu ilete hiyo Biblia ya Masihi, hebu ilete hiyo Biblia, ilete. Hiyo ya Masihi, hebu ilete hiyo ya Masihi. Alete hiyo ya Masihi. Sasa amesema hii ndo wa Masihi wameitafsiri. Haya, hii ndio ya Masihi.
Ni ama ni ile?
Hii hapa ya Masihi. Ni gani? Ya Masihi iko wapi? Ni hii eh? Haya, endelea hapo wewe.
7:5. Maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi.
Endelea.
Basi Yesu akaenda pamoja nao.
Umesikia? Alijenga sinagogi. Kwa hivyo sinagogi ni jengo. Na lilijengwa wapi? Lilijengwa wapi?
Umesema hivi. Nisikize vizuri eh?
Anuari.
Umesema sinagogi ni jengo la ibada.
Ni jengo la ibada.
Nisikize, andiko uliotoa umetoa imejengwa. Mimi sina shida.
Ndio. Kwa hivyo umeelewa.
Mimi nikasema ni jengo la ibada kwa sababu hata msikiti ni jengo la ibada. Hata msikiti ni jengo la ibada.
Hatujakataa.
Wapi imeandikwa sinagogi ni jengo la ibada? Iko wapi?
Si tunaona inajengwa.
Imetajwa neno ibada?
Aya, Anuari.
Ai, ni wewe, imetajwa neno ibada.
Haya. 10 na ngapi? 15:21. Matendo ya Mitume. Msomaji harakisha.
15:21. Kwanza sinagogi ni msikiti. Hebu tumeongea sana, hebu mpatie huyu next Christian. Huyu kijana, huyu huyu. Au huyu huyu. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Ala.
Alan.
Yes.
Wewe na huyu nani alitangulia?
Sina habari.
Oh, wewe ndio umetangulia eh?
Okay.
Wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Sema bismi.
Mbona niseme?
Unataka kusilimu eh?
Siwezi.
Hautaki kusilimu?
Siwezi.
Silimu tu.
Siwezi.
Unaokoa nafsi yako na moto wa jehanamu.
Pia wewe kuwa Mkristo utaokoa nafsi yako.
Hakuna mahali ilisema nikiwa Mkristo nitaokoa nafsi yangu na moto wa jehanamu.
Acha kujikoroga.
Hakuna mahali nimejikoroga.
Naomba niseme maneno mawili matatu.
Una swali ya kuuliza?
Sikuulizi swali
Nasema hivi, una swali ya kuuliza kuhusu imani?
kuhusu nini? Kuhusu imani.
Mimi naamini Yesu nisikize, naamini Yesu 100%.
Unaamini?
Nisikize, namwamini Yesu mimi Muislamu 100%, na naamini alikuwa Muislamu, hakufa msalabani, wala mpango wa Yesu kufa msalabani haupo wala haitatokea. Yesu si mwana wa Mungu wala hakuzaliwa na Mungu popote. Yesu ni kiumbe wa Mungu, tena nabii, mtume mtukufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nisikize vizuri eh? Huyu Yesu tunayemzungumzia atarudi, na atarudi kama Muislamu na atakuwa msikitini. Ndio imani yetu hiyo. Na Yesu si Mungu. Mpango wa yeye kuwa Mungu duniani hakuna, wala mbinguni hakuna.
Okay.
Fi dunia hamna, wa fil akhirah pia hakuna. Katikati pia mpango wa Yesu kuwa Mungu katikati ya mbingu na ardhi pia hakuna, kwa sababu yeye ni mtume wa Mungu.
Okay.
Hiyo ndio imani yangu. Kwa hiyo imani sasa zaidi yake ni kuwa namwamini Muhammad kama mtume wa Mungu, ametumwa na Mungu.
Hiyo ndio imani. Aha.
Umeelewa vizuri eh? Musa na wale manabii wengine wote ni Waislamu.
Kuelewa. Okay.
Una swali ya kuniuliza au nikuulize? Kiti iwe moto.
Niko na swali moja.
Uliza.
Umesema Yesu atarudi kutoka mbinguni. Mbinguni iko wapi?
Mbinguni siko juu.
Juu wapi?
Mpe huyo. Wakorinto. Kwanza mpatie. Nikujibu na kitabu gani? Qur'ani, Biblia?
Yeyote tu.
Unakujibu na zote. Mpe huyo Qur'ani 458. Naanza na hapo kisha kuja kwenye Wakorinto wa kwanza mbingu ya tatu. Wakorinto wa kwanza 12:3.
458.
Kama sijakosea.
Bismillahirrahmanirrahim.
Inasemaje?
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake,
Wewe sikiliza vizuri sana. Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi alimnyanyua Yesu kwake. Endelea.
na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma.
Mpatie. Mungu alimnyanyua Yesu mpaka wapi?
Okay.
Wapi?
Sawa. Haya.
Mpatie asome mwenyewe ajionee.
Hii ndio Korani.
Hiyo ndo Qur'an. Ushawahi kusoma?
Nitasoma.
Ushawahi kusoma?
Sijawahi. Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima, na hakuna yoyote Mayahudi na Manasara ila humwamini.
Naam. Sasa sikiliza Qur'ani imetuambia Yesu amenyanyuliwa mpaka wapi?
Okay.
Usiingie soko mbili. Alinyanyuliwa mpaka wapi?
Sielewi Kiswahili yenu, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, kutoka kwake.
Sasa huyu Yesu Yesu amenyanyuliwa na Mungu kule juu mbinguni, na tunaamini Mwenyezi Mungu yuko juu yetu, sawa eh?
Okay.
Biblia naye ikakubali maneno hayo, kwa sababu Biblia ilikuja kukopi Qur'ani.
Naamini.
Wakorintho wa pili 12:2.
Niko na swali kwa tafadhali nisikize.
Mpe asome kwanza. Utasoma kwanza. Mpe asome. Sio nini?
Check.
Mpe asome aya.
Hapana.
Ukiambiwa isome aya isomwe. Mpe asome ndio uulize sasa. Ujapo Kilimuma aliposema Biblia imekopi Qur'ani.
Wakorintho wa pili 12:2.
Hapo
Namjua mtu mmoja katika Kristo
namjua mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo.
yapata sasa miaka 14,
Yapata sasa miaka 14 huyu Yesu.
kwamba alikuwa katika mwili sijui,
Yesu alikuwa katika mwili, anasema Paulo, mimi sina habari.
kwamba alikuwa nje ya mwili sijui.
Huyu Yesu alikuwa nje ya mwili, mimi sina habari.
Mungu ajua.
Mungu anajua hiyo habari.
Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Mtu huyo Yesu ati nini?
Alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Mpe. Tunaambiwa Yesu amenyakuliwa, ameinuliwa mpaka mbingu ya ngapi?
Hadi mbingu ya tatu. Hadi mbingu ya tatu. Ya tatu.
Swali yako nimejibu, sijajibu?
Umejibu.
Sema asante.
Sisemi asante.
Haya, uliza swali lingine.
Ningeomba hivi ukuwe mtulivu na usikize kinitachosema.
Haya. Nakusikiliza, uliza swali.
Ningeomba uteremshe microphone yangu nisikize yako kidogo.
Nizime.
Hapana.
Haya, unataka kuhubiri?
Hapa sihubiri, lakini nikipata nafasi nitahubiri.
Haya, hubiri tusikie.
Kulingana na ile kenye Nimefuatilia na nikasikiza kuhusu kuamini. Sijakaa hapa kuprove Kristo. Na sijakaa hapa, naomba unisikize tafadhali, usijaribu kuongea.
Nakusikiza.
Na sijakaa hapa kumprove Muhammad Allah, huyo wenye mnasema. Lakini kile kenye nimesimama hapa, kama vile nilikuwa nasema mbeleni, ni kana kwamba hizi zote ni kusudio za kuamini. Naomba unisikize vizuri.
Nakusikiza.
Ni kusudio za kuamini. Vile nyinyi ulizaliwa ukiwa na mzazi Muislamu, ukafahamu kuwa wewe ni Muislamu. Mimi nikazaliwa nikiwa nafahamu mimi ni Mkristo. Na Kristo nililelewa, nimelewa nikifunzwa na nikijua Yesu Kristo alikufa akafufuka siku ya tatu.
Nikucorrect kidogo hapo, nikucorrect.
Naomba unisikize na utarudi, sijakataa, nisikize tu.
Ngoja kidogo, nikucorrect kidogo. Haya, endelea.
Yesu Kristo akakufa na akafufuka.
Ndio naamini hivyo.
Naamini hivyo.
Hiyo imani yako.
Ukasema hivi, una habari kuwa Yesu Kristo hakukufa.
Sikusema sina habari, usinimisquote.
Ulisema mwanzoni unaamini, umeamini
Nilisema naamini Yesu hakufa wala mpango wa kufa hamna. I'm very sure.
mpango wa kufa. Okay, sawa, nisikize.
Sibahatishi na imani yangu.
Nisikize.
Endelea.
Kwa hivyo ile kenye what you brought across about the death and resurrection of Jesus Christ and that the plan was not there.
Yes.
Written of Quran
Wacha plan. Wacha plan na mpango. Yesu mwenyewe amepinga.
kusudia si mpango. Ati nini?
Yesu mwenyewe anapinga hiyo habari.
Anapiga nini?
Anapinga hiyo ya kufa kwake.
Imeandikwa wapi kwa maandiko? Kwa Biblia.
Nikupatie kwa Biblia, nikupe Biblia.
Biblia nipe. Usinipe Korani, nipe Biblia.
Yesu hafi, hakufa.
Nipe Biblia. Nipe Biblia mahali imeandikwa hakukufa.
Nikikupa utaamini?
Nitaamini.
6:14 kitabu cha Timotheo wa kwanza, mpe asome.
Hata nisome.
Mpe asome. Ashaanza kubabaika sasa. Ashaanza kubabaika. Haya, pigia simu mpaka nani? Mpaka mchungaji wako. Nakupa evidence. Pigia mpaka wazazi. Wacha mchezo. Soma hiyo. Wewe unakuja na imani ya kujigamba. Wewe unafikiri Christianity ni nini haki? Unajua amekuja kifua mbele, ako sure na imani yake. Hiyo imani ni potovu. Sikiliza hiyo.
Kwamba ulilinde amri hii pasipo mawaa.
Tunaenda pole pole, pole pole.
Ni 6:14.
6:14 Timotheo wa kwanza. Unajua hizo maandiko mpe wangu. Rafiki yangu, tunajifunza kwa hiyo andiko, tunaenda pole pole. Sikiliza vizuri.
Pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo,
Pasipo lawama. Mpe. Tunamzungumzia nani?
Yesu Kristo.
Bwana wetu Yesu.
Kristo.
Mpe, endelee sasa.
ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha, yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme,
Endelea. Endelea. Mpe. Tunaambiwa Yesu ni mfalme wa mpe, endelee.
Wafalme.
Bwana wa mabwana,
Mpe. Tunaambiwa Yesu ni nani?
Bwana wa mabwana.
Unakubali?
Ni Bwana wa mabwana.
Endelea sasa.
ambaye yeye peke yake,
Yeye peke yake huyo Yesu,
yeye peke yake
yeye peke yake Yesu katika manabii
hapatikani na mauti.
na nini? Mpe. Ati nini?
Hapatikani na mauti.
Kumbe Yesu hakupatikana na nini?
Na mauti.
Kumbe ukisema Yesu amekufa wewe ni
Si hivyo.
Waislamu takbir! Takbir! Qur'ani 457, mpe huyo sasa. Mpe nimalize na Qur'ani, sio kutia dawa. Dawa ushapata.
Bismillahirrahmanirrahim. Na kwa ajili ya kusema kwao,
Kwa ajili ya kusema kwao hao wanadai Yesu amekufa na Biblia imesema Yesu hafi. Endelea.
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Wakasema uongo, wakasema tumemuua Yesu mwana wa Mariam. Endelea.
mtume wa Mungu,
Tena huyo ni mtume wa Mungu.
hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Ya kwanza hawakumuua. Mpe huyo. Tunaambiwa Yesu hawakufanya nini?
Kulingana na Korani hakusulubiwa.
Hakuuawa wala hakufanya nini?
Hakusulubiwa.
Kisha mzee wangu usiende, mzee ameenda. Rudi rudi, nakutaka wewe. Nilikuwa najua ulikuwa unawashwa kama pilipili. Kaa hapo. Nimtengeneze huyo kijana kisha uulize swali. Mzee usikimbie. Nimemwona vizuri sana, amekuja na mapema akaondoka. So Qur'ani na Biblia zimekubaliana Yesu afanye nini?
Afi.
Wewe ukisema amekufa, kwa hivyo wewe ni nani?
Niko na swali.
Uliza.
Ile kiburi yote imeisha sasa. Ile kusema Yesu amekufa.
Kiburi, sijakuja na kiburi, sijakuja na kiburi.
Kalas. Kisha nakuongezea andiko nyingine, nisikize. Ngoja, nataka nikuongezea andiko nyingine.
Usiniongezea maandiko, sikiza kwanza. Kuwa mwepesi wa kusikiza.
Anakusikiliza tu.
Kuwa mwepesi wa kusikiza.
Haya, uliza.
Biblia inasema hivi that Jesus Christ overcame death.
Ati overcame death.
He overcame death. By overcoming death, it means the resurrecting on the third day.
Sasa mimi nataka nikupe challenge.
Nisikize, nisikiza, nisikize, kuwa mwepesi wa kusikiza.
Nakupa challenge. Nakusikiza.
The reason as to why anaitwa Bwana wa mabwana ambaye mauti haikumuona, neno linasimama kudefend, kusema ukweli, mauti ilimweka kaburini.
Yes.
Lakini sikiza, ambao waliopanga kumuua ni hao wenye walikuwa wanasema ati hadi wako na ukusudio wa kukaa na mwizi, Yesu Kristo mwenyewe akae gerezani.
Kumbe ngoja.
Naomba unisikize.
Nakusikiza tu.
Wakati alikufa wakamzika kaburini.
Usibabaike wewe tu.
Baada ya kumzika wakamwekea security, na hiyo security ilikuwa imewekwa pale ili security yenye ilikuwa imewekwa na hao Mafarisayo na hao wengine walikuwa wamemwekea hiyo security, walikuwa wamemwekea the security for the reason for him not to resurrect.
Na
But because the Bible, sikiza, let me finish.
nisikize. Sasa nisikize 1 minute. Unahubiri sasa. Subiri, unahubiri.
Naomba unisikize, naomba kumaliza, naomba kumaliza, naomba kumaliza,
Nasema hivi, haya maliza ndio nikuhoji. Nataka nikuhoji. I want to interview.
naomba kumaliza, utanionja.
Haya maliza.
What is written that even after Jesus Christ alikaa pale kwa hiyo grave, after kuwekewa the security, he had the power ordained of God the Father and the Holy Spirit. Therefore at that point Jesus Christ rose.
Mimi nasema hivi
Wakati walikuwa wanaenda pale, walipata Kenya walikuwa na kusikiza, walienda wakapata, nisikize, nisikize mtu wa Mungu.
anahubiri. Nikuulize swali, nikuulize swali. Kaa chini basi, kaa chini. Kaa.
Sikai chini wakati umesimama. Umesimama wewe mwenyewe.
Mpe huyo, mpatie asome andiko.
Wachana,
Mpatie, ushaanza kuhubiri.
wacha nikuhubirie, wacha nikuhubirie.
Mahubiri ni kanisani, mpe huyo. Mpe huyo basi.
Wacha nikuhubirie.
Ngoja basi mpe huyo. Mpatie asome, mpe asome andiko.
Nyenyekea,
Tulia. Tulia, tulia, unahubiri nini? Andiko imesema Yesu peke yake. Nisikize rafiki yangu eh? Sikiliza vizuri eh? Yesu peke yake hapatikani na mauti. Wewe unakuja unatudanganya unasema alipatikana na mauti. Subiri. You are contradicting your own Bible. Subiri, subiri nimalize. I will give you the mic. Ngoja nimalize. Tunaambiwa katika Biblia Yesu hapatikani na mauti. Wewe sio baada, tutaangalia kama ni baada ama ni kabla. Andiko hii kusema baada, andiko ilisema yeye peke yake hapatikani na mauti, imekataliwa. Sababu ya sisi kusema hivyo, lengo la kuuawa Yesu ilikuwepo, hatukatai. Walitaka kumuua mpaka wakamkamata. Sikiliza andiko Yohana 18:12. Nikutengeneze vizuri sasa. Yohana 18:12. Mpango wa kuuawa kwa Yesu ulipangwa na aliyehusika mpango huo 100% ni Shetani. Kwanza anzia Luka 22:3.
18:12 Yohana.
Anzia Luka 22:3, tuanze.
Tunaanza na kitabu cha Luka 22:3.
Luka 22:3. Mpango ulikuwepo na driver wa mpango huo alikuwa ni Ibilisi mal'un mwenyewe, alipanga kazi ya kuuawa kwa Yesu, lakini kwa sababu Yesu ako na Allah, Mwenyezi Mungu akamuokoa. Sikiliza hiyo.
Pilato akamuuliza
Kitabu gani unasoma?
22:3.
3, kitabu cha wasikiliza rafiki yangu, nani?
Shetani, Shetani, Shetani akamwingia Yuda
Ati nini? Shetani akamwingia Yuda, mpatie.
aitwaye Iskarioti,
Tunaambiwa shetani amemwingia nani?
Yuda Iskarioti
Anaitwa nani? Mpendelee sasa. Kisha huyu ni mchungaji mdogo mdogo anataka kuwa mkubwa eh? Hiyo sauti ni ya mahubiri, ashatrainiwa tayari.
naye ni mmoja wa wale thenashara.
Na ni mmoja katika wale ithna ashar ya wale wanafunzi 12 wa Yesu. Endelea.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemadari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Mpatie. Shetani alimwingia nani?
alimwingia Yudas
Ili Yuda amsaliti nani?
amsaliti Yesu.
Yesu akamatwe, sawa?
Naamini
Kumbe kukamatwa kwa Yesu na kuuawa kwa Yesu, nani amesababisha?
Shetani na Yudasi.
Kwa hivyo Yesu akiuawa msalabani unafaa kushukuru nani? Yohana 18:12, mpe huyo. Mpe huyo, bado sijamaliza.
Bado sijamaliza. Kumbe hawa Wakristo mwokozi wao ni shetani Ibilisi, ndiye aliyesababisha Yesu kuuawa, kwa sababu shetani asingemwingia Yuda, Yuda asingemsaliti Yesu, na kama Yuda asingemsaliti Yesu, Yesu asingeuawa. Soma hiyo, mpe asome kwanza.
Basi wale askari na yule jemadari
Wewe sikiliza hapo, wewe mchungaji sikiliza hapo. Mimi nasema hivi wazi wazi, wala sifichi. Kama shetani asingemwingia Yuda, Yuda asingemsaliti Yesu, na kama Yuda asingemsaliti Yesu, Yesu asingeuawa msalabani. Soma hiyo, usiniulize. Soma andiko, acha asome andiko usikilize. Nikikuuliza si ulikuwa unakataa?
na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu.
Ati nini?
Na wale watumishi wa Wayahudi
Wale watumishi wa Wayahudi baada ya kuungana na Yuda Iskarioti na shetani,
walimkamata Yesu wakamfunga.
wakafanyaje? Mpe. Tunaambiwa Wayahudi na Yuda Iskarioti aliyekuwa na shetani wakamkamata nani?
Aha. Aha. Wakamkamata Yesu.
Wakafanyaje?
Wakamfunga.
Sasa shetani na Mayahudi wameungana, wamefunga nani?
Wakamfunga Yesu.
Mungu anasemaje? Isaia 51:14. Sikiliza sasa.
Kitabu cha Isaia 51:14.
51:14. Sasa ashashikwa, ashafungwa. Shetani, Yuda na Mayahudi washapanga mpango, wamemkamata mtume wa Allah, wamemtia ndani. Sikiliza Mungu anasemaje?
Yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa.
Mwalimu, enda pole pole, usiende kama cherehani.
Yeye aliyehamishwa na kufungwa
Yeye ambaye ni Yesu anakusudiwa, aliyehamishwa na kufungwa. Endelea.
atafunguliwa kwa haraka,
Mpe. Tunaambiwa atafanya nini?
Atafunguliwa.
Mpe, endelee.
wala hata kufa kwa kushuka,
Mwalimu, hebu tunaye. Hebu soma, rudia tena, wala
wala hata kufa
mpe. Ya pili tunaambiwa afanye nini?
Atakufa.
Ati nini?
Hatakufa.
Atakufa ama hatakufa?
Hatakufa.
Mpe, endelee.
kwa kushuka shimoni,
Wala shimoni hafiki, kaburini haingii. Endelea.
wala chakula chake hakitapunguka.
Mpe. Wala chakula chake akifanya nini?
Akitapungua.
Kumbe Yesu anakula pilau, nyinyi mnadai amefanya nini? Takbir! Takbir! Mtoto wa Maryam anakula msosi, hao wanatangaziana amekufa, wakati Allah anasema hatakufa, na Qur'ani imethibitisha hilo. Qur'ani 3 aya yake 54. Mpe huyo asome 3:54.
Soma.
Sasa anasema soma. Imani imekufa. Sasa anasema soma, Biblia imesema hatakufa. Sio hapatikani na mauti tu, atakufa. Hiyo kufa hakufi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sikiliza hiyo Qur'ani sasa.
Na Mayahudi walifanya hila,
Mayahudi walifanya hila wakamkamata Yesu kwa hila. Endelea.
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
Mpe, rudia tena, hakusikia.
Na Mwenyezi Mungu na Mayahudi walifanya hila.
Rudia andiko, anza tena. Mpe. Unakubali Mayahudi walifanya hila?
Kulingana na maandiko walifanya hila.
Unakubali kwamba walifanya hila?
Kwa kuona nasema nakubali
Mathayo 26:1-3, soma hiyo. Unajua nataka kukataa.
26:3.
Hiyo kufanya hila ipo, walifanya na Allah alinukuu. Soma hiyo.
26 aya yake ni ya 3.
Aya yake ni ya 3. Wala hakitakuwa na bismillah.
Aya ya 3.
Inasemaje?
Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu
Makuu wa makuhani na wazee wa Kiyahudi
wakakusanyika katika behewa
wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu.
ya kuhani mkuu,
Kusikia kuhani mkuu ni gavana zama hizo. Endelea.
jina lake Kayafa.
Jina lake anaitwa Mr. Kayafa.
Wakafanya shauri pamoja
Wakashauriana pamoja Mayahudi na wazee ili ati nini?
ili wamkamate Yesu, ili wamkamate Yesu kwa hila, kwa hila, wamkamate kwa hila na kumua.
Ati nini? Ati nini? Mpe. Tunaambiwa Mayahudi wamepanga mpango wamkamate Yesu kwa kisha wafanye nini?
hila. Wamuue.
Mpe sasa Qur'ani sasa. Sikiliza Qur'ani, rudia.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sasa ndo atanikubali sasa.
Na Mayahudi walifanya hila,
Mpe. Qur'ani pia inatuambia Mayahudi walifanya nini?
Walifanya hila.
Na sisi tuliona walifanya hila.
Okay.
Mpeendelea sasa.
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
Mpe. Mungu akafanyaje?
Akazipindua.
Hila nini?
Hila zao.
Kumbe watamfunga lakini hawataweza kumua. Endelea.
Na Mwenyezi Mungu ndiye mbora, ndiye mbora wa kupindua hila za watu wabaya.
Ehe. Ehe. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Endelea. Ehe.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa,
Akasemaje? Sikiliza sasa, Mungu sasa anaongea na Yesu baada ya kumalizana na Mayahudi na hila zao. Sasa amerudi kwa Isa ibn Maryam, anamwambia nini?
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
Mpe. Yesu anaambiwa nini?
Atamtimizia muda wa kuishi.
Endelea sasa.
hawatakuua hao maadui,
Mpe. Ati nini?
Hawatakuua.
Kina nani?
Hao wao maadui.
Maadui. Endelea.
na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Mpe. Mungu anaweka wazi, hawatakuua na nitakuleta
Kwao.
kwangu.
Kwako,
Kwake Mungu ni wapi?
mbinguni.
Kumbe Wayahudi hawatamuua, Mungu atamnyanyua, atampeleka wapi?
Atampeleka mbinguni.
Lakini wewe umeungana na Mayahudi unasema wamefanya nini?
Amekufa.
Mungu anasemaje sasa nyinyi mnaomuua Yesu kwa midomo yenu? Wathesalonike wa pili 2:15 kama sijakosea. Nyinyi mnaodai mmemuua Yesu kwa midomo, mnadai mnaua manabii wa Allah. Sikiliza sasa.
Thesalonike wa pili 2 ngapi mwalimu?
Tafuta haraka haraka. 2:15.
Maana ninyi, hiyo ni ya kwanza, samahani.
Wa pili
Wa pili 2:14 hii inasema hivi, 15, basi ndugu, simameni imara.
15 inasemaje? Wathesalonike wa pili 2:15.
Wathesalonike wa pili 2.
Scratch ingie hapa.
Basi ndugu,
Hapana.
aliyowaitia ninyi
Ama tatu.
Wathesalonike wa pili 2:15.
Ni hiyo anasoma.
Aya, anzia 1:15. Wathesalonike wa kwanza 2:15. Unasoma wa pili eh? Sasa rudi wa kwanza. Hiyo imeingia scratch. Lakini antivirus.
2:15 wa kwanza, ambao
Sikiliza sasa rafiki yangu,
walimuua Bwana Yesu
ambao wamemuua Bwana Yesu kwa midomo, subiri, kwa midomo wanadai tumemuua, na Qur'ani imenukuu wanamuua Yesu kwa mdomo wakisema tumemuua Yesu.
na
Endelea.
hao manabii
Na wanasema tumeua manabii wa Mungu, wakadai tumeua Yohana. Endelea.
na kutuudhi sisi,
Kwanza wanamuudhi Allah, endelea.
wala hawampendezi Mungu.
Mpe. Hawampendezi nani?
Hawampendezi Mungu.
Mtu yeyote akisema Yesu ameuawa hapendezi nani?
Kuna kitu umesema waliomuua Yesu kwa midomo zao.
Kwa midomo zao.
First Thessalonians chapter 2, chapter 2 verse 15.
Sio chapter nyingine hii, tumalizane nayo kwa. Subiri tumalizane na hii.
Ngoja nisome kenye amesoma.
Soma.
The Bible inasema, who killed both the Lord Jesus, the prophets, and drove us out and displeased God and oppose all mankind.
Kumbe subiri.
Sijaona hiyo kidomo unasema waliomuua kwa mdomo.
Nisikize basi, nisikize. Qur'ani tulisoma, walisema tumemuua Yesu. Hao waliosema tumemuua Yesu na wakaua manabii na wakadai kwamba tumemuua Yesu Isa ibn Maryam, wanatuudhi sisi, wala hawampendezi mtume wala hawampendezi Allah. Mpatie kwanza, mpatie.
Yes.
Hawampendezi nani?
Hampendezi Mungu.
Mtu yote ambaye hakupendezwa na Mungu siku ya mwisho anaenda wapi?
Ana jehanamu.
Kumbe wewe na wale Wakristo wanaodai Yesu amekufa mnaenda wapi?
Wewe kwanza utaenda jehanamu. I'm not compromising, that is the truth.
Mpatie huyo sasa. Wacha niongee na Waislamu dakika moja. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu. Waislamu takbir. Takbir. Haya chini. Hebu Wakristo wanaompenda Mungu na wanaamini Yesu ni mwokozi wa maisha yao. Any Christian. Any Christian anaamini Yesu ni mwokozi wa maisha yake. Join Islam. Mzee wangu habari yako? Unaitwa nani? Rafiki yangu habari yako? Unaitwa nani? David, ungependa kujoin Islam? Sio sahi. Ya mtu, rafiki yangu unasemaje? Ungependa kujoin Islam?
Hata si hata siku moja.
Ati hiyo ni dini ya hakika Haya, mpatieni kiti.
Ya ukweli kabisa.
Mpatieni kiti. Mpeni kiti, mpeni kiti. Kaa hapo. Mchungaji ushapata mwenzako. Haya, Wakorintho wa kwanza 15:18 niongee na Waislamu. Soma Wakorintho wa kwanza 15:18.
Lakini wasikilize tu, sisi yetu ni moja, wama alaina ila albalaghul mubin. Tumefikisha na tumeeleza haki, kilichobaki wao ni kufuata. Soma hilo.
Na hapo wao hao nao waliolala katika Kristo.
Na hapo wao mpatie wewe mwisho, patie wewe mwisho. Rafiki yangu, ukienda kulala unalala katika Kristo ama katika Uislamu?
Katika Kristo.
Haya, mpe huyo. Hao nao waliolala katika Kristo. Rudia tena.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo kama huyu kijana.
wamepotea, wamepotea, wamepotea.
Ati nini? Ati nini? Mpe, patie. Umeambiwa ukienda kulala ukiwa Mkristo umefanyaje?
Umepotea aje?
Umepoteaje? 24:24 Mathayo. Mpatie huyo. Mpe huyo. Hebu karibia huko. Anauliza nimepotea aje? Si mwanzo alikuja akasema Uislamu amepotea. Sasa yeye ndo amepotea, anataka kujua alipotea aje? Mathayo 24:24. Waislamu takbir.
Allahu.
Markii hore wuxuu dhahay diinta Islaamka waa diin baawiya. Haddana waxay taagantahay tiisa inay baadi tahay. Soma hiyo.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Rafiki yangu, nataka kuwa Muislamu
Abass Online TV.
Ndio, ndio.
kabisa. Takbir! Haya, kuja hapa, kaa hapa. Kaa hapa. Na kama kuna mwingine anataka kuwa Muislamu akuje, kaa hapo. Nani mwingine anataka kujoin Islam?
Uko na namba?
Mtu mmoja tayari anataka kuwa Muislamu.
Hebu niflashie namba yako.
Mwingine anayetaka.
Uko na
Mwingine anayetaka kujoin Islam.
24 811 1565.
Sasa rafiki yangu ameuliza nimepotea aje? Sikiliza sasa, rudia.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Ati nini?
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Flash hapa.
Ehe.
na manabii wa uongo.
Enda uko na WhatsApp sio?
Mpe.
Takutumia link.
Yesu anasema watatokea watu gani?
Wakristo wa uongo.
Takutumia link jioni.
Na wewe ni Mkristo wa?
Mwizi wa uongo.
Ushatokea mara. Waislamu takbir. Wakati wa Yesu Kristo hakuna, watatokea in future, na kweli wametokea. Mmoja ndio huyo, for example, mpe huyo sawa kusilimu. Mpatie asilimu ndugu yangu, tayari luhya anazo. Rafiki yangu, wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Anatole.
Ndio hiyo.
Anatoni.
Ndio,
05 mwisho.
Unataka kujoin Islam?
ndio, ndio.
Wewe ni Mkristo? Kanisa gani?
Imeishia 05. Ndio hiyo.
Ile born again.
Sawa.
Hii born again hii.
Oh hiyo.
Ndio.
Okay. Sasa kuingia katika Uislamu ni very simple.
Uko na WhatsApp hiyo? Haya,
Naam.
Unatamka maneno mawili ambayo ni shahada mazito sana. Mpatieni mchungaji kiti. Mchungaji usiondoke. Mpeni kita, patieni kiti kingine, mpatieni. Nimsilimisha haraka haraka. Rafiki yangu sasa, onyesha moja katika mkono wa kulia. Huyu anataka kuwa mchungaji, lakini hiyo uchungaji tunaua saa hii kabla ukuwe mkubwa. Saa hii uko 20 something, by the time ufike 30 uchungaji unaisha. Hapa ni mahali tunafuta mashehe wa Kikristo yote. Ndugu yangu, shika kwa mkono wa kushoto microphone. Kulia onyesha moja. Right hand, right hand ni gani hiyo? Onyesha kidole moja kuonyesha Mungu ni moja. Sema ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah washhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo
na kusema kwa ulimi,
na kusema kwa mimi kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Allah Mungu mmoja.
kwa ulimi bila ya kulazimishwa, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Allah, Mungu mmoja. Na nimekubali kwa moyo
Na nimekubali kwenye moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad
na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume mtukufu wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume mtukufu wa Mwenyezi Mungu.
Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Mungu hakuzaa wala kuzaliwa.
Takbir! Tayari ushakuwa Muislamu. Ungependa jina gani? Kwa hayo maneno machache, ni maneno mazito sana.
Naam, naam,
Kuanzia Adam analetwa katika hii ardhi, kauli ilikuwa qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Mpaka anakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mwisho katika mitume, anatamka maneno haya mpaka Waarabu wanamwekea uadui kwa kuambia Mungu ni mmoja, shuhudieni la ilaha illa Allah. Leo umeyatamka ni maneno mazito.
Naam.
Sasa hivi hivi ulivyo, madhambi yako yashafutwa, yale uliyofanya katika ukafiri Allah ashayatoa.
Naam.
Sasa hivi umebaki msafi. Ukifa hivi sahi, straight highway ya Janna.
Nice.
Ungependa jina gani?
Mimi ningependa Abdul Aziz.
Abdul Aziz. Takbir! Waambie Wakristo bye bye. Waambie bye bye.
Bye bye.
Nimehama huko.
Ah, nimeema.
Mwambie huyu bye bye.
Bye bye.
Takbir! Takbir! Waislamu raha si raha. Kuja sasa VIM, very important Muslim. Huyu Yahya naye ni yule alisilimu. Weka hapo pia ni katika waliosilimu. Leteni kiti. Yahya na Usama Muslima. Chukua kiti yako, chukua kiti yako ndugu yangu. Waislamu takbir. Hatuna shaka. Kama yuko anataka kusilimu akuje hapo. Anayetaka kujoin Islam bure kabisa. Kujoin Islam ni free. Ni bure, hakuna registration fee. Ukitaka kujoin njoo. Hii ndo kazi yetu Waislamu. Hatuna kazi nyingine. Kazi yetu iliyotuleta katika hii ardhi kuwaelezea watu haki na kuwapatia their birthright. Birthright ya kila binadamu ni kutamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Hii ni kalima nzito. Hii ndio kitu ilimfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajenga uadui baina yake na baina ya adhari yake ambaye alikuwa anaitwa Abu Lahab. Ndio kitu ilimfanya familia yake wakagombana kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Ndugu wanawachana. Huyu kama mfano Walid bin Mughira anakuja katika jihad, baba yake ni kafiri, amekuja na yeye kijana amekuja, wanapambana. Kweli urongo? Kwa sababu gani? La ilaha illa Allah inawatenganisha baba na kijana. La ilaha illa Allah inafarikisha baina ya mtu na mtu, kwa sababu ni kalima nzito sana. Tukiwaambia tumtangaze Allah, toeni gharama za dawa, Waislamu msirudi nyuma, ujira yenu ni mkubwa mbele ya Allah. Hii mnayotoa mnaona ni kidogo, lakini mbele ya Allah imeandikwa ni kitu kikubwa sana. Nataka insha Allah, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Nani? Waislamu takbir! Allahu akbar. Mwingine amejitolea na join Islam na yeye. Takbir! Leo ni raha. Kaa hapa, mpe mic. Ajoin Islam na yeye. Mpatie mic. Rafiki yangu, unataka kujiunga na Uislamu?
Kweli.
Unataka kuwa mmoja wetu? Umeamua mwenyewe kabisa?
Niko tayari.
Takbir! Atoa hiyo kofia. Haya, onyesha moja kwa kidole ya kulia, hii ingine kidole ingine. Sema ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah.
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah.
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi kwamba Muhammad mtume wa Mungu na Yesu ni mtume mtukufu wa Mungu.
ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume mtukufu wa Mungu. Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
E Mwenyezi Mungu, nimeamini, niongoze katika Uislamu.
Ni Mwenyezi Mungu niamini, niongoze katika Uislamu.
Takbir. Mwingine pia anataka kujoin, weka kiti hapa. Leo ni ashhadu ashhadu mpaka dakika ya mwisho. Mpe huyu naye join, patia huyo. Waislamu takbir. Jina tunampa wote, tunawapatia jina mara moja. Rafiki yangu, vua hiyo kofia. Unataka kujoin Islam mwenyewe?
Ndio. Ndio.
Umeamua? Haya, onyesha moja katika kidole ya kulia.
Sema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, mmoja tu, Allah.
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu moja tu, moja tu, Allah.
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba
Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume mtukufu mtakatifu wa Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume mtukufu mtakatifu wa Mungu.
Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Takbir! Yote mshoko wa Waislamu. Ungependa jina gani ndugu yangu? Majina yako mengi.
Asumani.
Osman. Mpe huyo naye tusikie jina, angependa jina gani? Rafiki yangu ungependa jina gani?
Omar.
Omar. Takbir! Tuko na Usman, tuko na Umar, tuko na Abdul Aziz. Chukueni viti mje huku. Chukueni viti mje huku. Karibuni katika Uislamu. Waislamu takbir! Haya, msonge sasa, msonge. Chukua kiti, kaa hapa. Kama yuko mwingine anataka kujoin Islam akuje. Waislamu takbir! Tala shaqadana wax kale maaha. Waa inaan dadka shahaadada u qabanno, xaqana u sheegno. Midkaasaa xagga istaagnaa waxaan dhahay diinta islaamka maa soo gashid. Wuxuu dhahay ni diini ya uongo, muda mse mudhicin. Hadda maxaa la tusay? Hortiisa inay saddex kusoo muslimto. Ilaahay waa facaalu lima yuriid. Ishaaro weyn baa la tusay. Diinta islaamka markuu diiday, gadaashiisa saddexaa soo gashay. Hadda meesha uu fadhiyo kuna mwingine anataka kuwa Muislamu. Ndugu yangu unataka kujoin Islam? Njoo. Njoo, njoo. Takbir! Leo ni shahada juu ya shahada. Haya, mpatieni kiti. Mpatieni kiti aingie katika Uislamu. Oh, haya uliza, kaa hapa. Mpatie kiti. Anasema anataka kuuliza swali, ndio sasa baadaye ajue kama atajoin na Allah amlete katika dini. Semeni amin.
Teni. Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbali.